Yangu kiongozi wa shughuli hii ndugu Raria, viongozi wote wa dini, wageni wetu kutoka Dar es Salaam, Zanzibar, wenyeji wa Tanga, mashehe, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Awali ya yote, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai, kutupa afya, kutuwezesha kuwa hapa kwa mara nyingine na kufanya kuwa sehemu ya historia kwa siku yetu na mkoa wetu wa Tanga. Nimshukuru sana mzee wetu Shehe wa mkoa wa Dar es Salaam Alhaji Musa Salum kwa heshima hii ya kutuletea hawa wageni. Alinipigia simu ilikuwa kama wiki moja au mbili zilizopita, akiniomba nitenge muda wangu kuja kushirikiana nanyi kama sehemu ya tukio muhimu katika mkoa wetu, lakini pia kama sehemu ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nashukuru kwa heshima hii, lakini nashukuru sana yeye binafsi kwa kutuletea sehemu ya burudani, lakini pia ikiwa ni sehemu ya kumtukuza Mtume Muhammad. Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, nchi yetu ni nchi ya amani. Taifa letu ni moja, watu tuna dini mbalimbali. Taifa letu ni moja, watu tuna makabila mbalimbali. Taifa letu ni moja, watu tuna rangi mbalimbali. Taifa letu ni moja, watu tunatoka mikoa mbalimbali. Tunashukuru kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu ametuweka wamoja kama taifa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo pamoja na tofauti zetu za itikadi, za rangi, za makabila, za dini, lakini bado ni watu ambao tunapendana, tunaishi kama ndugu. Kwa ni jambo ambalo kama Watanzania hatuna budi kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu na kujivunia kwa umoja na mshikamano tulionao. Lakini la pili, tunashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutupa viongozi wazuri, viongozi wenye hofu ya Mungu, viongozi wanaotanguliza Mungu mbele, viongozi wanaotanguliza maslahi ya taifa badala ya maslahi ya kwao binafsi au maslahi ya dini zao au maslahi ya kabila zao au maslahi ya vyama vyao. Ndio maana misingi iliyojengwa tangu waasisi wetu wa taifa, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Abeid Amani Karume, imewezesha taifa letu kuendelea kuwa moja. Ni misingi hiyo hadi awamu ya tano ya rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ameendelea kwa kasi na kwa ubunifu wa hali ya juu ambao kwa kweli katika historia ya taifa letu haijawahi kutokea. Tumeshuhudia mwaka huu rais katika historia anafanya kazi ya kanisa, anaendesha michango ya kujenga msikiti. Ni kitu kipya, lakini ni kitu kinachotuonyesha sisi dini sio kigezo cha kutufanya kuwa tofauti. Michango iliyopatikana kwenye lile kanisa la Roman Catholic, tungekuwa na ile dhana ya kutugawanya kwenye misingi ya dini, sidhani kama zile pesa zingeweza kupatikana. Ndio maana ule msikiti unaendelea vizuri, na sisi wakuu wa mikoa tulivyoenda kwenye vikao vyetu tuliona tuungane na rais wetu kuchangia ule msikiti. Kwa hiyo tulichangia milioni moja moja, wakuu wa mikoa 26, milioni 26, tukaenda kumkabidhi shehe wa wilaya ya Chamwino. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu na Wanatanga, hatuna budi kuendelea kuimarisha mshikamano wetu, umoja wetu na upendo wetu katika mkoa wetu wa Tanga. Tatu, nipongeze sana waimbaji. Kwa kweli wameimba vizuri, wameentertain vizuri, wamefana, wamependeza, na Zamani mimi najua mimi mtu wa bara kule. Sasa zamani mimi nilikuwa naona, anajiuliza kwa nini dada zangu, mama zangu wanapenda kuvaa dira ndefu, kwa nini wasikate kidogo hivi? Sasa leo nimeona maana ya dira ni uishike kidogo hivi. Kwa hiyo hongereni sana. Hongereni sana, mmecheza vizuri. Na nilikuwa natamani nione wakicheza kuja huku katikati. Sasa kiongozi hapa akaniambia huu sio muziki. Hii ni kazi ya dini, kwa hiyo ina mipaka yake. Kwa hiyo hiyo ndo kitu cha kujifunza. Na ukiwa kiongozi lazima uendelee kujifunza kila kacha na utamaduni wa watu. Kwa hiyo na mimi nikikuja hapa sio kwamba najua kila kitu. Kwa hiyo na mengine najifunza hapa. Naona utamaduni wa dini yetu, dini ya Kiislamu. Na nafarijika sana kwa sababu kukaa kwangu katika mkoa wa Tanga kumeniongezea knowledge zaidi ya dini ya Kiislamu kuliko kipindi changu kingine nilichowahi kukaa katika jamii za Kiislamu. Mimi katika utumishi wa umma nimefanya kazi Lindi, nimefanya kazi Dar es Salaam na sasa niko Tanga. Kwa sijawahi kufanya kazi tangu nimesoma nimemaliza, hii ndio mikoa yangu ambayo nimefanya kazi. Sijawahi kufanya kazi bara huko, lakini ndio nilikozaliwa, lakini nimefanya kazi Coast. Nilipokuwa Tanga, nilipokuwa Lindi kule, Waislamu ni wengi sana kwa Wakristo kuliko Wakristo. Lakini sikupata nafasi ya kuona staili nzuri zaidi ya kumshukuru na kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa njia hii ya kaswida. Nilipokuwa Tanga hapa, ukienda kwenye maulidi pamoja na mawaidha mazuri ya mashehe, ya maimamu, lakini utasikiliza kaswida nzuri, zina message nzuri, zinamtukuza Mwenyezi Mungu. Unaweza ukaona hata kama unaelewa elewa, lakini unaona tikisika kidogo, mwisho unaweza kupitiwa hata kausingizi kidogo. Kwa hiyo nakupongeza sana kiongozi, tunamshukuru sana Shehe wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kutuletea jambo hili. Nachotaka niwahakikishieni kama kiongozi wa serikali tutaendelea kuwapa ushirikiano. Na kwa kweli nadhani tumewanyima fursa na haki wananchi wa mkoa wa Tanga. Tungetangaza vizuri, sidhani kama tungekaa kwenye ukumbi. Ingebidi tutoke twende kwenye eneo lingine. Nachotaka kuomba kama ambavyo Mwakinyo amesema hapa, na mimi ningependa sana jambo hili lisiwe mara ya kwanza na ya mwisho. Tulipange vizuri, kama ni miezi miwili, kama ni miezi mitatu, na siende sana likakaa mwaka mzima hatujafanya. Tufanye maandalizi mapema, tufanye matangazo ya kutosha, tutafute ukumbi mkubwa, tuandae vizuri ili tuweze kuona namna nzuri ya kuendelea kumtukuza Mwenyezi Mungu. Na mimi nitawapa ushirikiano ili jambo hilo liweze kufanikiwa. Eneo la pili ni eneo la hizi changamoto ambazo mmezieleza. Na mimi natambua gharama zilizopo kwenye kazi kubwa kama hizi zina gharama zake. Na kwa kweli nyinyi mmekuwa waungwana, kwa sababu kitu mnakifanya halafu mnaomba msaada. Kwa hiyo hongera sana, hongera sana, hongera sana. Na mimi nataka niwahakikishieni swala la ukumbi tutalipa ili tuweze kuondokana na changamoto ya ukumbi. Na nashukuru kwa kesho kusikia kwamba askari wetu watawaongoza kwenye safari ya kwenda kwenye Amboni Cave ili mkaweze kuona shughuli za utalii na hatimaye muweze kuwa na kumbukumbu nzuri. Lakini najua magari yaliyokuja, mliokuja nayo, nimeambiwa si magari mawili hayatembei kwa upepo, yanatembea kwa mafuta. Mafuta yale magari tutayawekea kesho ili mrudi bila shida yoyote katika safari yenu. Nataka niwaombe tena tuendelee kuwa wamoja, tuendelee kushukuru serikali yetu, tuendelee kumwombea rais wetu. Tuko kwenye kipindi cha uchaguzi, tunaendelea kuwashukuru viongozi wa dini, wameendelea kuheshimu na kuwakumbusha waumini wa dini zote kuendelea kuwa wamoja katika kipindi hiki cha uchaguzi. Kwa hiyo hatuna budi kuendelea kufanya hivyo kwa sababu ndio njia pekee Ya kuendeleza umoja wa taifa letu. Lakini la pili, tuendelee kuhakikisha maendeleo yanayotokea tunaendelea kuyaweka mikononi.